Tuweze kuwasikiliza.
Bibi ya Samir. Hai.
Ah,
Na mama, mbona kipara inasonga songa? Umenyoa nywele? Your hair is looking nice. Kipara imesonga leo.
ah.
Yeah.
Si ninakwanga na forehead nikibomoa, nikishuka huwezi ona.
Mbona mnamuonea mabibi?
Oh, uko na kichwa nini?
Ah,
Iko round.
Niko na forehead, si unaona?
But uko smart sana. I like your hairstyle.
ah.
Si unaona niko na forehead?
Lakini Nyakware,
Utaiona vizuri, angalia.
Hiyo ni nywele yako.
Nyakware wewe ni mnafiki.
Hiyo ni nywele.
Hey,
Nyakware ni mnafiki.
Umeweka chemical?
inakwanga na kem.
Ah.
Ya, anapenda. Hatujawahi kutana hivi tuongee. 1 2 3.
Nyakware ni mnafiki walai.
Acha ni nini kusalimia kidogo.
Ah.
Uko aje? Aki.
Popote ulipo, polisi ambao mko Kayole, naomba muweze kumkamata mwanamke huyo aitwaye Nyakwar Janeko, mumfunge mdomo, mumfunge hizo nywele zake, kwa sababu ni mnafiki Pro Max. How come utampokea rafiki yako namna hiyo uanze kumchualo kiasi hicho? Ama kweli hii TikTok marafiki ni wachache sana. Aidha ni congratulation, congratulation Rachel Otuoma Tektotar. Majirani, taarifa ambazo zimenifikia mezani, inasemekana kwamba Rachel Tektotar ameweza kununua nyumba na si mkopo. Hiyo nyumba nimepewa picha baada ya kuonekana ni nyumba ambayo ilikuwa ikijengwa ikianzia chini kwa chini. Rachel Otuoma akasema liwalo na liwe, mimi lazima nipambane, lazima nipate sehemu yangu ya kuishi milele. Ndipo alipodunduliza pesa za hapa na pale, majirani akanunua akajenga mpaka hapo tulipo tunakaribia kuingia kwenye house warming. Popote mlipo muweze kumwambia congratulations to her, kwa sababu nimepitia document mbalimbali, nyumba ni ya kwake, majina ni ya kwake, kila kitu. Popote ulipo, congratulations kwako Rachel Otuoma. Tunapenda wanawake ambao wanapenda kujituma, wanawake ambao hawajali wanawaongelea vitu gani huko nje, wanawake ambao wanajitambua, wanawake ambao hawajui hata kama mkiwapiga mawe wanachukua yale mawe wanajenga misingi na maisha yanaendelea. Congratulations Rachel Otuoma, makofi ni hayo na ngoma ni ya kwako. Congratulations Rachel, umefanya kazi nzuri. Onyo onyo nakupa mambo ya housewarming na kuleta TikTokers ndani ya nyumba yako. Rachel, ukome ukome kabisa, ni kaa mbali na watu. Binadamu ni wema ukiwa nao, wakisha kupa mgongo hubadilika kuwa wanyama. Hakikisha mambo ya housewarming unafanya wewe na familia yako, watu wako wa karibu sana ambao unajua kikitokana ni wewe. TikTokers weka mbali na wao na mambo yako ya nyumbani kwako. Hiyo nyumba isije kaungua moto ukajuta moto umetoka wapi. Dua mbaya za watu, husda na uchawi umewajaa. Hakikisha unanisikiliza mimi kama loya wako. Thank you. Ehe. Tapuru. Follow for follow guys, follow for follow. Aidha ni mwanamke huyo aitwaye Merilinda, yasemekana kwamba ameamua kuchukua kiti cha mbele na kudai kwamba eti ma TikTokers wawache kumzoea, yeye ni brand ambassador. Anadai kwamba wote ambao hamjaalikwa katika birthday ya mtoto hamna viwango, hamna nyota. Na hapo hapo Batman wake aka Farao ameingilia katikati na kusema kwamba yoyote ambaye atafungua mdomo na kuwatusi this time around watapigana vita vya juu juu. Usiniulize ni vita gani, yaliyomo yamo, hiyo ni TikTok namna kunavyoenda. Batman, chukueni mic.
We did not invite any TikToker.
Invite them.
You understand?
Hey, no.
This birthday we did not invite any TikToker. That's for the reason ya hizo makelele mingi. Understand? Tulikuwa nataka tu watu wamekuwa kwa lifestyle ya Tais na vile tumekuwa nao.
So hao wenye wanasema sijui ati tuliwa invite, apparently wawili ndo walimwambia wife awaite, right?
Waliniitisha invite. So first of all, I'm not going to mention names because I don't want to drag this. The two individuals, they asked for the invite randomly. Nikawauliza, okay, sawa.
Hapo hapo aitwaye Merilinda anadai kwamba wanawake wawili waliomba invitation letter ya kuja hapo kwa birthday, mwisho wa siku akakataa. Ni wanawake gani? Hapa amekuwa akizungumzia Rachel Otuoma na Bansi. Kwa hiyo amewajibu kwa staili hiyo hapo. Aki mwanamke ni mwongo kama nywele zake.
Wakaniambia tutumie theme, tunakutumia. The person sent me the number in DM. I didn't have the person's number, but they have my husband's number. But me, I didn't have. So they sent me, I sent them the theme. So mimi, one thing about me, I don't like uni bebe ufala. If you do that, I will block you because I don't like nonsense. But now, you are not even supposed to be invited. You ask for it and then you don't show up and then you expect me to laugh with you.
Tap tap.
No, I will block you. And for that now, I feel like now it became now watu wanaanza ku make it something now big that is not even that. But anybody that we invited has actually come. Has actually.
Ndipo Madam Brad alipoingilia kati na kuongea mambo mengi ambayo hayana vichwa wala miguu na kudai kwamba ameamua kuwabloku wanawake wawili ambao ni Bansi na Rachel Otuoma kwa kuwa aliwanyima invitation, mwisho wa siku akaamua kumtangaza kwa TikTok. Hiyo nayo ilikuwa ni uongo. Aidha, mambo yanazidi kuchemka pale ambapo Kawera achukua simu na kumpigia mama yake na kumwambia kwamba anakaribia kuolewa au kuoana na Kanyari ili kujua mama yao kwamba atawapatia baraka. Ndipo mama Kawera alipoamua kuingilia kati na kusema kwamba lazima akuoe, amekusaidia mbaya na hauna cha kumpa, lazima akuoe umpatie hicho kitu. Huyo ni mama yake Kawera akidai, akiambia Kawera lazima akuoe umpatie hicho kitu kwa sababu hauna cha kumlipa. Wazazi hoe.
Hello.
Sasa mam,
Poa sana mama.
umeshindaje?
Kochi Manyoya.
Mimi nimeshinda poa, labda nyinyi.
Aha.
Pia si tuko poa.
Sikia.
Eh,
Sasa mam, niko na kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Aha.
eh.
Napenda Kanyari sana
Ah.
Mm.
na nilikuwa nataka tu kuuliza kama nikimleta nyumbani unaweza sikia vibaya.
Ah.
Ai, hapana, nisikie vibaya kwa nini?
Hey.
So unaweza taka niolewe na yeye?
Ah.
Si ndio? Si yako poa? Si mtu wa Mungu kwanza ndio mzuri.
Ah.
Sasa
Mm.
alafu si unaona vile amenisaidia sana mam.
Ah.
Amekusaidia ya kutosha sana.
So unaweza taka mtu kama huyo amenisaidia hivyo anioe?
Ah.
Si ndio? Si yako poa sababu hata yeye amekusaidia sana, kwani wewe utamsaidia na nini?
Na vile ulipatana na yeye anakaa poa.
Si niliona tu ni kijana hata sio mzee, mtu wa tutoto tuwili.
Ah.
Sawa basi, wacha nipange nimlete nyumbani.
Yeah, sawa.
Sawa, alafu unajua pia alinibaia simu iPhone kama ile yangu ilipotea.
Ukuwa
Eh.
eh?
Unajua alinibaia iPhone kama ile yangu ilipotea.
Wazazi.
Eh.
Eh.
Wa? Acha tu, hata siongei hiyo. Ai, huyo pasta ni mtu mzuri sana, hata siwezi nikaongea yake.
Na imagine hata chakula, si unajua si iko na simu, hata chakula ni yeye alikuwa ananibaia mama.
Ukweli.
Sasa
Najua. Mm.
We.
mama,
Mm.
acha tu juu mimi nasikia nampenda sana.
Follow for follow guys.
Mm.
Yaani hata silali ama nimwambie nampenda mama.
Sasa wewe utamwambia unampenda ama ni yeye anastahili akwambia anakupenda?
Mm.
Ah.
Si unajua sasa vitu zenye ananifanyia mama ni kama ananipenda, kunitoa jela na 300K, kunibaia simu. Sasa mtu kama huyo ni kama ananipenda.
Ah.
Lakini na wewe ni lazima ujue ukweli kama anakupenda.
Eh.
Unajua, naona anasaidia watu wengi sana, si ndio?
Ehe.
Na uwezi ukajua kama anakupenda kwa roho yake. Sasa unajua unaweza wewe kuwa unajidanganya.
But sasa mama si.
Na naona hata anasaidia watu wengi,
Mm.
My God.
Sasa unajua unaweza kusema wewe kwa roho yako unampenda na yeye hawakupendi.
Sasa mam, lakini mam
Hawa anakusaidia tu ile ya kusaidia watu wako na mashinda.
Lakini si kuna ile ya kunisaidia na mi naona pia ni kama ananipenda kidogo.
Hapo hapo Mama Kawira ndipo alipoingilia kati na kumshauri msichana wake au mtoto wake na kudai kwamba mtoto wewe umekuwa ukila pesa za Kanyari, ni muda muafaka aweze kukuoa, upeane kipochi manyoya au upeane huo utamu, kwa sababu kula kulipa. Ndipo Pasta Kanyari alipokuwa karibu hapo na jicho lake la kuona mbali akidai kwamba nimekupewa mzima mzima, kimaneno, kimawazo na kimoyo. Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi, woto woto kwenye mudi. Tapuru. Mambo yanazidi kuchemka pale ambapo mwanamume mmoja aitwaye Peter Kioi, ukipenda mwite Baba Zinduna, alipo launch game yake juzi kati official match, na hapo hapo mambo yakawa ni mengi, vita zikawa ni nyingi. Kama mnavyojua siku hizi ukiwa na match au birthday, majirani, kuna vita huwa zinafanyika TikTok ambazo zinaeleweka. Rais wa Mazuzu aingilia kati na kuanza kumcharaza matusi ya nguoni na kumwona ni takataka na hafai. Vita za Kadoti na Madam Vera Sidika. Karibuni sana ndani ya studio.
Tanzania na bado napata anatafuta Mtanzania kucheza nao game. Na bado napata coins. Hebu acha nikwambie. Coins ya Peter Kioi ilikuwa 82, 84, si ndio 84K. 84K, remember tulikuwa na times 2. Tulikuwa na times 2 ya kwanza. Ya pili tukakuwa na times 2 mkafungua speed challenge. So hebu to minus. 2 minus times 2 ya kwanza. 2 minus times 2 ya kwanza.
Naongea nini?
Guys, hebu mshare live na Miniwoi. Nimemcrushia Miniwoi. Phoenix ai. Huyu ni yule Phoenix moja ama nini?
Ndipo hapo rais wa Mazuzu alipoingilia kati na kuanza kuzungumza mambo na kumchekelea rafiki yake wa karibu na kuongea vitu vingi sana vya kusikitisha. Naomba kuongea kwa kodi. Kuna kodi nataka kuongea nayo, sitaki kuongea direct. Kwa kodi guys, kwa kodi tafadhali. Nimekasirika sana. Wacha huo upumbavu. Wacha ufala. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Kama uliweza kusaidika, na hakuna mtu aliwahi kusaidika kama wewe, but why unarejelea na kuanza kumabuse mtu ambaye haongei? Narudia tena, mtu ambaye hazungumzi na mtu aina yoyote, alitumia pesa zake na kila kitu kwenye maisha yake. Why unamwabuse na kumbuli na kumuona ni takataka? Wema ulienda wapi? Na kwa nini makistopisha kuwasaidia? Wewe pia unarudia tena kumtukana huyo jamaa. Alikukosea nini? Najua mtakusanyika hapo mwanze kunitusi. I don't care. Mimi mwenyewe pia na mdo, sipigani na mbwa, napigana mwenye mbwa. Nikiamua kuipindua hii TikTok nitaipindua. Unamuuliza nini hasa? Rosso alikukosea nini? Manager. Thank you, manager. Manager, thank you. Thank you, manager. Thank you so much. I appreciate. Thank you. Sana manager.
Thank you so much. Mi nauliza tu guys, sina ubaya, nauliza tu, sina ubaya tu. Alikosea wapi jamani? Watu wengi ambao wamesaidika hapa ndio ambao yani wamechukua mamilioni na mamilioni ya pesa, ndio wamezidisha matusi usiku na mchana. Leo hii hao hamjasikia? Mumesikia mahali pia mimi mwenyewe nimekanyagwa, eti watu wanatoa na makafara. Pia nilitoa watoto wangu na mke wangu kafara mimi. Anyway, kiato usichokivaa huwezi jua ni wapi kinauma siku zote, huwezi jua. Kama mmeendekeza uchawi wenu na ubaridhuri wenu, msiingize watu wengine. Alafu leo nakuja kusikia mnamwingiza King Roso. Light huyo jamaa angelikuwa hii TikTok yeye mwenyewe angeshangaa. Mtu ambaye alichukua mamilioni ya pesa akasaidia watu, lakini leo inasemekana eti ni jini, hajawahi kuwepo. Mtu mimi nilimuona kwa macho yangu, kwa macho hivi. Leo mnamtusi matusi ya namna hiyo. Leo mnafanya Siloseli eti yale ambayo anazungumza Siloseli pia eti ni ya ukweli. Ukweli wapi? Siloseli aliachwa kwenye mataa baada ya kugundua ni mbabaifu. Unajua maana ubabaifu kwa Kiswahili hicho utaelewa tu, ni mbabaifu, hana shukurani. Mtu ametolewa level 20 mpaka level 40 ndo anakuja kumtusi mtu. Siku zote hizi mbwa hakuwahi kumtusi yani. Lakini for no reason nawe pia unakuja na hiyo bongololo, unakuja kuambia watu namna huyu mtu ni mwanga, huyu mtu ni jini, huyu mtu ni shetani. Ah, jamani. Guys, narudia tena, hata mimi si mtakatifu, niliwahi kumtusi Rosso, mnajua. But nilikaa chini kagundua wapi nilipomkosea huyu jamaa. Na si kwamba nilipokea mamilioni kwake, ni kwa sababu mimi namzungumzia na kusimama naye huyo jamaa, ni kwa sababu katika watu wote ambao Rosso aliwahi kuwasaidia hakuna hata mmoja ambaye anajitokeza kusimama naye wakati ambao kimeumana kama hivi. Hakuna. Wote mmekaa kimya, wengine mnashangilia. Alichukua mamilioni na mamilioni ya pesa akawapa. Wengine mlikuwa hamjawahi kuchukua hayo mamilioni, kuyashika tangu mnazaliwa, hamkuwahi. Hamkuwahi kushikilia mamilioni ya mapesa hayo, hamjawahi. Jamaa anachukua pesa yake kwa roho yake moja anakupatia. Leo hii hata wale ambao walipokea pesa zake, Rosso anatukanwa left right center, hakuna hata mmoja anajitokeza hata kusema hapana, this is so wrong. Si bahati mbaya huyu jamaa kesho kesho na kesho kutwa akirudi hapa kwa mtandao, mtaenda kujazana huko huko pia. Mtaenda kujazana huko, hey, umekuja, tulikuwa tumekumisi, tumekukumbuka. Binadamu hamna wema, mumejaa chuki, wivu na roho mbaya. Na siku zote katika haya maisha, aliyo chini mgoje juu na aliye juu mgoje chini. Ndivyo maisha yanavyokwenda. Hautobaki kuwa. Walikuwepo waimbaji wakina Craig David enzi hizo, walikuwa walikuwepo wasanii wakubwa wakubwa wenye nyota zao, lakini hawapo tena sababu muda wao uliisha. Muda wao uliisha. Muda wao uliisha. Wema wa mtu hauozi siku zote guys. Wema wa mtu hauozi na mabaya ya mtu hayasauliki. Mwache kumuingiza huyu jamaa. Mwache kumuingiza, inatosha. Inatosha guys, inatosha. Inatosha. Ongeeni mambo yenu yote mtakayoongea. Toeni Rosso kwa mdomo wenu, inatosha. Mimi nazungumza kama mtu ambaye mbali na vita zote, mambo yote yaliwahi kufanyika, but sisahau wema aliwahi kunitendea. Endapo nyinyi marafiki zangu wa karibu, masapota wangu, mulizunguka mkanizunguka siku ya birthday yangu 2023, Mkanizunguka mkaleta chai ya ujinga kuniharibia birthday. I will never forget. Huyo jamaa alijitokeza na pesa yake. Akanitumia 11 lions peke yake. Kwa njia nyinyi mmetengeneza fitna na husda ya kuja kuniharibia. Na nyinyi ndio mlikuwa marafiki zangu. So nimejifanya kukumbuka mazuri kuliko mabaya niliwahi kutendewa. Na ndio maana popote huyo jamaa anapozungumziwa lazima mtanikuta. Sijapokea mamilioni ya pesa, sijapokea chochote, but nakumbuka wema. Wema ni hazina siku zote. Inachosha. Please. Please. Nimesikia huyo jamaa mwingine pale ambaye anazungumza na huyo mwingine. Eti si unajua eti ule wa UK, wewe unajua mimi naishi wapi? Eti ule wa UK na sipo kwenye matanga ambayo hayaishi. Eti nipo kwenye matanga ambayo hayaishi, eti nilitoa familia yangu mimi. Fumbo mfumbie mjinga bwana. Mimi ni Mswahili, huwezi nifumba. Eti nilitoa kafara mke wangu na mtoto. Haina shida. Haina shida. Mnavotenda mabaya mnahisi kila mmoja anafanya mabaya kama nyinyi yani.
Tu es mon soleil, éclaire mes jours, mes nuits. Tu es mon soleil, tu es l'âme de ma vie.
Mimi sipendi vita siku hizi, but sitaki ujinga. Sitaki ujinga na mtu aina yoyote yani. Mnanijua, msijifanye mmenisahau, na sipigani na mbwa, napigana mwenye mbwa siku zote yani. Msijifanye mmenisahau. Nitakuja kukanyaga mtu shingo hapa.
Tu es mon soleil, illumine mes jours, mes nuits. Tu n'est plus pareil depuis que t'es parti. Toute seule je sais, mais seul ne me poursuit. Je donnerai ma vie, tu sais, pour te suivre.
Kaburu.
J'aimerais changer le passé, je veux vivre. Auprès de toi je resterai, je m'enivre.
Mambo yanazidi kuwa mengi masani machache pale ambapo mwanadada mwana TikToker aitwaye Trisha Khalid alipokuwa anafanya kazi na Mr. Kabugi na baadaye ghafla binvu yasemekana kwamba eti Kabugi amerudi kwa Sherin Gabriela na baadaye akarudi akabloku dada yetu Trisha Khalid. Mambo yanazidi kuchemka chini ya maji, hatujui kunaendaje au kuna kuwaje. Trisha Khalid ajitokeza kimasomaso na kuanza kufunguka kwamba inakuwaje unanibloku eti kisa umerudi kwa rafiki yako wa zamani. Trisha, pokea mic utueleze ukweli ni gani.
Guys, I'm confused. Unani block alafu unafungua pseudo kunistalk.
Nashangaa.
We chizi eh? We ni Majnun funun eh? Ama unanitaka? We unanitaka wewe. Unanipenda. Unanitaka kunikula wewe. Because how do you block me alafu unafungua pseudo kunistalk?
Majnun. Umesikia neno Majnun?
Unanitaka, unanitaka, unanitaka. No, mi sitaki, mi sipendi.
Hapo hapo aongea Kiarabu kwa umbali, Majnun Funun, yani anatuma salamu za rambirambi, yani Majnun Funun maana yake kwamba wewe haiwezekani ukawa umeniblock na baadaye na bado unasumbua, unafungua sudo ya kuja kunitazama. Wewe ni Majnun Funun, maana yake zawalu la akli, yani umetokwa na akili, akili yako haifanyi kazi, yani kunazidi kuwa kubaya, mambo yanazidi kuchemka. Sasa basi, kungine ni pale ambapo Prince Mwiti ameingia Taoa hapo CBD, wakamfuata watu wanafurushi la mavi namna hii. Mwiti naona anakimbia za namna hii hapa. Ananiambia Mwiti, vipi mpasuka macho? Ananiambia mambo ni mengi. Kumbe kuna wazee wa mavi wanamkimbiza. Wana mavi kwa mfuko, gloves wamevaa, wanataka kumpaka mavi. Ametoroka mpaka ingia dukani kwa shangazi yangu pale, nikaambia tulia hapo wasikisikurambe. Prince Mwiti, tuambie what happened kabla upakwe mavi.
Uwe. Si wale wezi wa maji wananifuata. Gai, leo ni kunuka mavi, ni kunuka mavi. Jehova Nisi. Si wako nyumbani. Wacha nikimbie. Niko hapa tao. Uwe. Uwe. Si wale wezi wa maji wananifuata. Gai, leo ni kunuka mavi, ni kunuka mavi. Jehova Nisi. Si wako nyumbani. Wacha nikimbie. Niko hapa tao. Uwe.
Leo ni kunuka mavi, kunuka mavi. Huyo ni Mwiti baada ya watu kumfukuza na kumkimbiza ni Nairobi pale CBD, wameshikilia mavi kilo 7 wakimzunguka kila mahali. Ndipo Roho Mtakatifu alipoingilia, nikamwambia shangazi, mvurute huyo. Akakimbilia ndani ya duka la wenyewe akawa protected. Munaambiwa mavi yamejaa pale Tao. Kama umebeba handbag, make sure umeishikilia au umeiweka ndani kwa ndani, na kama una simu make sure umeificha kwenye makende au kwenye matiti, kwa sababu wazee wa mavi wamejipanga vizuri vizuri zaidi. Senje kutoka huko Gulf pia ana ujumbe wake wa moja kwa moja, anadai kwamba Collins umezidi mwanamume mwenye kichwa watermelon, pale ambapo vita zao za Collins na Nyakawera zimeendelea. Hapo hapo ndipo Senje wa udaku kutoka huko Gulf ameamua kuingilia kati na kumpasha Collins, amwambie atafute ndevu kwa sababu mwanaume kamili ni yule mwenye ndevu. Majirani, kila kama we ni mwanaume na una ndevu, mwambie Mungu asante.
We wadaku, watu wengine kwa hii mtandao wanajionanga aje? Wanajionanga kwao kuko na mansions, he? Kuko na mabongelo ya manyumba. Wao wanamiliki kila kitu, watu wengine ni wabaya. If I may Kawira, I'm telling you, ningeshika nani Collins, cyberbullying. Collins ako na matusi, ndio maana anakaa hapo bila ndevu. Huyo ukimweka kwa katikati ya wanawake pia ni mwanamke. Mwanaume anakaaje bila ndevu? Alafu unajiita mwanaume mbele ya watu. Like, who does that? Collins ako na audacity ya kutukana Mama Kawira vile ni prostitute, vile ananukia kwa manyumba ya manguruwe. If Mama Kawira ni prostitute, ananukia kwa manyumba za manguruwe, anafanya nini, ni takataka, ni Mama Kawira. Alizaa Kawira. Whether huyo mwanamke ni malaya, anauza kuma kwa street, ni mama ya Kawira. Ni mama yake.
Ndio.
Hizi takataka zenyu za matusi hapo kwa mtandao, bullying, bullying, bullying.
Kanyaga.
Toeni wazazi na mtoe na watoto.
Kanyaga.
Mtoe. Collins tu nyepu nyepu ya bibi yake imekuwa tu hapa juzi.
Nyapu nyapu tena.
Imekaa. Amechukua Kawira, amempelekea nayo kotini. Alitaka 500K zikakunywa maji, hakuzipata. Ako na audacity ya kutukana Mama Kawira. Hey! Collins angetukana mimi, wallahi Mungu moja. Huyo. Mungesikia familia inaomboleza, nenda vita umevimaliza. Mama yangu mzazi ni mbaya, ni prostitute, ni malaya, ni nini, ni my own mother who birthed me.
Mwenye alifunga leso alikaa kwa leba. Watu wengine wanajionanga hapa Diamond aje? Watu wengine wanajionanga wao walitoka juu mbinguni wakaanguka chini, ama wanajionanga aje?
Kanyaga.
Wengi wao hapa wakikufa ataenda kujengewa makaratasi. Collins, wewe ndio utakufa hapa, utaenda kule nyumbani Bondo whatever, utaenda kujengewa makaratasi.
Kanyaga.
Omera Guoko Olundi.
Olundumeru ye.
We mjinga, na nimekutusi. Unaendaje kutukana mama Kawira? Stupid. Mjinga. Mwanaume ana hii. Collins hauna akili. Una akili we mjinga. Unatukana mama Kawira. Umbwa, nimekutusi kwa niaba ya Kawira.
Kanyaga.
Kudadadeki. Mwanaume ana ndevu, ana akili.
Twende nalo.
Anagongewa bibi yake Monday to Monday. Uko na mbora kutosheleza mwanamke wako umbwa hii.
Eh?
But anyways, hiyo hainihusu. Yenye inanihusu ni wale wananiuliza ati Senje unapelekanga aje kago? Kago yangu ni
Hapo hapo ndipo mwanamke huyo aitwaye Senje Mdaku alipoamua kumkanyaga kile kindakindaki na kumwambia kwamba vita zako usiingize wazazi wa wenyewe. Na hapo hapo Senje kuishia hapo, amemwambia Kolo aweze kutafuta ndevu, maana amekaa kama Fardosa mwenye hana meno mdomoni. Na hapo hapo Fardosa tupate matangazo kwake tukisonga mbele kama tulivyomtaja.
Tena.
Sasa napata mchele ya micho ya sufuria, sijui ni makaa ama ni nini.
Wewe ulikuwa wapi watu?
Makaa.
Si makaa hiyo ni mchele mzuri sana, hiyo imekauka kwanza vizuri.
Si makaa kia Mungu, angalia saa ni nyeusi kabisa, angalia saa hii.
Huyu hana makula huyu.
Takulaje hii takataka hii? At least hata nipatie hata mbuzi.
Ati takataka. Lakini si umepata maharagwe.
Tumepata tu maragwe.
Atupatie mbuzi. Na umetoa wapi pilipili?
Si ya jana.
Changanya hiyo chakula na hiyo itakuwa tu sawa. Itakuwa nyepesi.
Hawezi kula, tumbo yangu nakataa hii chakula mbaya.
Ulikuwa wapi ukapata yenye imeungua?
Kula. Ama wachana tu nipatie.
Utaenda ukule, mimi nakujua sana.
Hakuna, mimi nakula. Na mtu alikuwa anapika hii chakula ama alikuwa anachoma na makaa?
Hiyo ni ya chini ya sufuria, lazima iungue kidogo.
Mambo yanazidi kuchemka ambayo hamkujua, naomba tuweze kusikiliza. Mchungaji au kamanda mwite Pasta Ng'ang'a aamua kutoa onyo kwa matajiri na kusema kwamba matajiri hamtoingia mbinguni. Nikataka kujua chanzo ni nini, tatizo ni nini, tuweze kumsikiliza then niweze kufunguka zaidi. Pasta Ng'ang'a, chukua maiki.
Matajiri hapa mbinguni hamtaingia, hamtaingia, na mkiingia tu nitaomba Mungu niwe kwa mlango niwatoe, maana duniani mlikanda.
Kwa nini?
Mafla.
Mara sasa anaosa Waiguru tu.
Haki Selina, nimepitia kwa hii app leo hadi mnanihurumia.
Hiyo kitu Mafla alisema si uongo.
Guys, mtume heart me. Yawa munakuanga girishas.
Nimepitia kutoka asubuhi.
Watu wa sisa
Heart me. Aha.
munaekanga nini ndani hapa?
Sasa popo ila chama anaenda kudansi uchi huko amesafuta sisa. Sisa ni mbaya.
Mali safi. Mali safi, mali safi, wachane tu na mimi shua.
Sema baby.
Nilikunyima mastori wewe. Mali safi, wachane na mimi. Yawa, oromo. Mali safi oromo yawa.
Yaani kumbe kuna vitu munaekanga kwa sisa mpaka mtu anajicharaza mwenyewe
Umeona msikiliza aliweka sisa, anavuta sisa mpaka anajisema.
mpaka kasahau vitu alisema.
Sema shisha, sisa nini?
Na
Malizafi
alipatana na nani? Alipatana na Peter Kioi anakunywa mpaka ana faint.
Hey, mtu
Bado wewe tukupe sasa, bado wewe mali safi.
Peter Kioi mwenyewe anakunywa pombe zingine za takataka.
Chris Kirubi anasema, anaambia Peter Kioi, wewe mimi nataka kuuliwa. Hata hajamaliza sentence, Peter Kioi pia ndio huyu, nani sijui MC Kirubi sijui MC nani, mbona unataka kuua nani? Hata hajaitwa.
Mmoja hata huyu jamaa ya Kayole mle wakati limita ya kwanza alikuwa ananuka mafi. Wallahi hiyo ni kweli. So sikiliza anakuja eh?
Jamaa nani? Mali safi, nani alikuwa anuka mavi?
Si huu ki watermelon ya Kayole.
Watermelon, wacha nikwambie, wachanga kutusi watu wananuka mafi we mwanaume mjinga. What do you think you are? Unafikirianga kuna pesa gani we mwanaume muomba kama takataka?
Wewe paka mkorogo ulale.
Unakuanga na nini kuita watu? Unakuanga umebeba watu peti na we mwenyewe kichwa inakanga kama nyungu.
Wewe na venye unakanga kaa emoji na mboro fupi kama unakwanga umedharau watu na hujaiona venye unakaa na matako kubwa kama ya nguruwe.
Nimesikia mkorogo inafanya nanuka.
Shida yako inakuanga nini mwanaume mjinga? Unakwanga unaita watu mafi na wewe unanuka mafi kaa punda. Wewe unakwanga umebeba wapi nini na unanusa kumaza wanawake kwa salon wakisuka nywele?
Sasa wewe umeishi Kayole. Wewe tayari umeishi Kayole.
Mbona God akupatie kazi ya ofisi? Mbona ulipatiwa kazi ya wamama?
Eh?
Juu unakaa tu kama mama. Mbona unachunga salon? Wanaume wako kwa maofisi sio wanachunga salon matako ya mama huko. Takataka hii nakuita watu kila saa wananuka mafi. Wewe unanuka mafi ndio uko na bongo kama ya punda. Mbona ukupatiwa kazi ya ofisi ya ulipewa ya salon?
Ajuza nasikia umebleach unanuka mafi.
Lack of education hata abakada hujui kusema. Takataka hii.
Yawa,
Malisafi.
TikTok.
Malisafi.
Where to?
Guys, to be continues abakada.
Malisafi, by the way, sister anaendeleaje? To be serious.
So ya yangu wachana tuache nao hapa. Sasa tunacharazana.
No, nimuuliza tu, nimuuliza tu how is she doing?
Eh? Anaenda kemo kesho, mulipie nini fare ambulance.
Wewe sa yenye umeulizwa ndio unakumbuka kulikuwa na fare.
Okay. Hujaniamsha, hujaniamsha, how is she doing?
She's doing anyway. She's not bad, that bad. Lakini anaenda kemo kesho.
Nitafute inbox, eh?
Yeah, anaenda by this true, anaenda kemo kesho. Mmoja each and every time anaenda lazima aende na ambulance.
I know because of those.
Ajiwezi bado akona zile mpira. So anyway, turudi kwa nini? Turudi kwa Nyakwar.
Nyakwara amesema uko
Umesema sijui kusoma hapa kada.
We, si ulikuwa ukuja upime nguo, what happened?
Eti?
Si ulikuwa uende upime nguo?
Haki nilisahau. Nitakuja kesho, nitakupigia.
Shangapi?
Malisafi haendi kwa hiyo function. Wacha niwaambie ukweli.
Nitaenda.
Malisafi haendi hiyo function. Hiyo Malisafi ni kama mwite.
function ya gani, Zack?
Si ya nani?
Hiyo hata watu wa local wajui, ni international peke yake. Wewe mmoja wewe uko local.
Nani?
Sini kwani hivyo hajashona nguo?
Nani?
NFC ni Evans local people hawezi invitiwa.
Ah, ndio nauliza.
Waenda dasa. Wewe enda udasa jawa huko na Morgan Freeman.
Ni nini niulize nani guli? Ni nini Zack hiyo?
Endeni ya jawa. Alex ni ya jawa madungu nyuok.
Mashiro, aliniandikianga message kitambo. Hebu ilikuwa lini? Alini invite.
Hata mimi nimeinvitiwa.
Ali invite everybody. Sasa mali safi ndio unajiona nayo ati we ni important.
Mimi nilituma card physical. Atumuulize kama ni mtu nilivitiwa officially ni mimi.
Kwenda huko ndio unajidhani wewe sasa ni special.
Muulizeni ya Machiri.
Ndio unajisifu nayo.
Najisifu na mali na invite huwezi invite.
Leta date ulitumiwa ni kuonyeshe date mimi nilitumiwa. Ala.
Maybe ni ya jawa.
Ndio unajisifu nayo. Kitu yenye mimi bado najiconsult. I'm still talking with my lawyers and know what to do.
Atura lawyers.
Malisafi hiyo ndo mbasni.
Mane.
Huyo Emashir.
The best. She's a nice lady by the way.
Yeah, by the way, huyo dem ni mzuri.
Mali safi, tebu confirm.
Ni confirm what?
M-Pesa.
Confirm kuna kichwa kubwa.
Eh?
M-Pesa.
Huyu hajai nitumia kitu. Leo itakuwa kutanyesha. Kwani life is beautiful ni confirm kitakuna.
Ema hata sijui ni wapi, tutajua Saturday nitakwambia.
Unakuuliza nini ma?
Unaona ameenda chai kuconfirm.
Umeconfirm mali safi?
Na confirm kitakuna.
Oh, umeconfirm kuna kichwa kubwa.
Kumanana. Na hiyo mdomo yako gidhok machal gi pier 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 wuod ang'o. Hii nini manini? Umuja huu mdomo ya huu Life Beautiful imekaa nini matako ya bim. Sasa no pier bim.
Mali safi.
Malisafi, lakini wewe ah ah.
Nyakwara amesema sijui kusoma abakada.
Amesema usomi yako iko chini.
Ngoja nikwambie.
Mali safi, hebu achana na mimi wewe. Aki nimechoka kutoka asubuhi, nimekimbizwa.
Mimi let me tell you my type.
Naoni.
My type nasemaga kila siku type yangu ni popular, lakini popular analambwa nini? Ana nini? Analambwa kinembe.
Popular amekureject.
Lakini Lakini type yangu ni yeye. Yaani type yangu ni kama msana amekaa yeye amejua kuvaa, anavaa half naked.
Hakuna.
But maybe I like crazy girls.
Ndio sababu utabaki ndio sababu utabaki kadot.
By the way, mali safi.
Ndio sababu unabaki kadot.
Eh?
Tafuta jusa.
Ati?
Ule dem yako wa Kisumu.
Mgani?
Ndio mwenye ulikuwa nayo Kisumu.
Mgani?
Ule petit.
Ah, nyama chunya.
Malisafi anadanganya na Jennifer alimuingiza box wakiwa kwa matanga.
Jennifer ile nini lazima macha nyakirwa kra boyunga kia boru.
Alimuingiza box akiwa kwa matanga.
Koka romo ng'onyo.
Ilibaki tu kidogo anafungua mlango, lakini tulikuwa kwa hiyo
Mali safi.
Wanyana Jennifer mimi siwezi dinya Jennifer.
Huyu nade hawa.
Jennifer si alikuwa na uwanja ya kuma juzi. Wewe utaingia aje?
Ouch. Haya, sawa.
Evans, hebu uliza Mali Safi mbona anapimanga kondom akienda kwa duka kubuy?
Eh?
Ndio itose mkundu yako.
Ati usinipatie extra large.
Nipe medium. Sasa mali safi una
Juu niko na kadot.
ati unawaambia nipe small.
Juu niko na kadot. Juu niko na kadot, hizi kubwa initosi.
Kondom ni kondom atu kwena ya punda. Hainanga.
Uliona ile wakati nani Opija alikuwa na mane Opija ng'otho list nini? Fedha.
Please man.
Opija si alidinya list fedha.
Please mgani.
Ezi inaitoka ezi, si ndio?
Eh.
Hmm?
Sina hiyo ujumbe, siwezi danganyia.
Ujue, si Opija alitoka majuu akaenda kudinya lichi kabla apeleke mtu doa Zanzibar. Lakini hata Nyakwara alipelekwa Kisumu kwa Airbnb. So anyway, sawa.
Afadhali hao wanapelekwa. Wewe umewaipelekana?
Mimi ndio napelekwa.
Ati nilikuwa Kisumu. Hebu muulize tulikuwa wapi? Tanzania na tuwezi watangazia.
Eh.
Ah, ye anapelekwa na kina nani?
Unataka tukutangazie mali tulikuwa?
Lakini mliachana haraka. I don't know, there's some kuna game ya mtu haikuwa sawa.
Wewe unajuaje tuliachana?
Wachana, tuko kwa platform moja. Ona uwezi.
Ah.
Wewe unajuaje tuliachana? Ni imeandikwa kwa patu hii tuliachana.
Lakini hii TikTok. Hii TikTok.
Mere rach madini mere rach gimbe nyathi nyakwar nogolo irach. Ndio maana Nyakwar alitoa mimba yako.
Oh, ini eh?
Sasa hebu nikuulize, Nyakwar angezaa mtoto kama wewe shwari. Sura mbaya.
Wewe kwanza unafikiri wewe ndio mzuri. Mimi nikizaa mtoto anakaa kama Malisafi na tupa kwa choo.
Nani amekwambia ilitoka?
Mali Safi msema anafanana na bolgam imetafunwa.
Wewe wachana mimi.
Nyakwar hata wewe unge bleach ungefanana na Fela.
Huyo huyo mwenye unaona mali safi, huyo ndo nilipenda.
Mimi nikipata tu photocopy ya Malisafi, natupa kwa choo.
Nyakwar hata walai Nyakwar unge bleach ungefanana na Pela. Yaani tukae tu kama
Hey,
Ai.
ati mimi kijana yangu anakuja kufungua Evans, Evans.
Unataka ku tap the screen guys, tap the screen. Kava.
Ati mimi mtoi wangu anakuja kufungua podium. Aye, aloro odno ma wangu.
Aki mali safi imetosha. Si uniache nimechoka.
Hey,
Basi Nyakwar kesho nitakutafuta nikuje nini?
Aya, ndio huyo ezi.
Huo NCD huo pija, unakumbuka pija?
Mali safi, mbona unapendanga kunichamba na the same same thing tangu mwaka uanze hadi mwaka unaelekea? Ni nini shida?
Nilikwambia pija na kuchezea. Mimi hata ukiwa rafiki yangu na mtu nikikukaana kitu.
Sasa atanicheza, unamjua kuniliko, si ndio?
Tena nani?
For all those years umemjua kuniliko.
So si alikuacha.
Alikwambia ameniacha ama nishaikwambia ameniacha?
Eh?
Malisafi za reject.
Mbona unapendanga kuingililia hiyo relationship yetu by the way?
Sikuongelesha mali.
Unakumbuka bado uko pamoja.
Nitamtusi.
Na mmoja anakuja kuna kampenia.
Christine, nitamtusi
Malisafi ni reject.
Eh, so mfanye
Nyakwara.
Ndio sababu haina
campaign. Ye kazi yako inafaa iwe unamkampenia. Sasa relationship yake whether is dating me or not, hata hufai kuingilia.
Lakini angekupeleka Zanzibar. Imagine ulidinywa fedha.
Ananipeleka Zanzibar na analipa rent hapa surely.
Oh. But the I was everything.
It was fun.
Ambia
It was nice.
Mali Safi yeye aende mboka.
Oh,
Yeye analipa rent alipiwi.
We enjoyed. So nashanganga shida yako kila saa.
Saa mbaya, saa mbaya. Mali Safi unachelewa, enda mboka.
Amboka ni baadaye. Sasa hii
Unachelewa, we utakosa rent, utafungiwa nyumba.
Popular.
Yawa mali safi ya. Okanya kata kuwa.
Nataka kuambia mazuri. Nani siku hizi anamea nani Pamela siku hizi amemea matako. Wa?
Chaki chako kimemaliza.
Unajua solo baadaye nani solo aliacha Pamela.
Mali safi wewe mali safi.
Mali safi, lakini acha nikuulize Mali safi, mbona unakwanga tu kwa neck ya Pamela na Ezi, mara solo mara ukija.
Lakini kama Pamela amemea matako wa?
Hivyo basi.
Anagombo.
Si mbaya. Ezi. Mbona siku hizi simuoni kwa Obinna?
Hayuko.
Si anafanya huko surely. Mbona unaingililia tena job ya mtu hawa?
Ezi, achana hasa kujibu hizo vitu. Akitaka kumuuliza ende muulize huko.
Eh.
Wacha udaku.
Kuna chai nitalipua juu hivi karibuni.
Ende ulipue tu.
Wewe unataka tu kusema vitu zenye hata hujui.
Ha?
Mali safi ni to.
Guys, kuna chai iko mahali wa. Ah guys, wacha niende live niombe ombe, sijui ni charasi nani leo.
Enda mboka, tuache sisi hapa. Hapa ni watu hawalipi rent ndo wako. Uko kwa the wrong group.
Sawa sawa baba.
We enda mboka wewe. Tutakuja tutakurushia roses.
Sawa. Siku hizi mimi na keep my lion unaniambia. Na hiyo ni
Sasa because mtatara nilimtuma kutumia mara moja ndio unafikiri umejisikia sana.
Mimi siwezi kaa one month sasa bila kupata lion. Hiyo si ni ukweli.
Wewe unajisikia sana juu nilimtuma mara moja. Wacha nitamwambia akae.
Ndio nasema mimi mwezi haishangi bila kupata lion.
No what? Hiyo lion inakusaidia na nini?
Hata last month teacher aliniruhusia.
Hiyo lion haiwezi fanya hiyo kitu yako isimame.
Ya eri yangu isisimame lakini naipate lion. Nani Don Gray?
Hiyo lion haiwezi badilisha kadot.
Don Gray, Don Gray karibu.
Mali safi.
Yeah. Don Gray unakumbuka ile msala ulipea
Mali safi, si nilisikia umeoa. Mimi unajua siku hizi.
Don Gray unakumbuka msala ulipea Kisumu sura mbaya? Mpaka mboro yako haikusimama. Don Gray wewe.
Uongo, mlikuwa mnalambana.
Don Gray mali safi ananitukana hapa na
Don Gray alipea msichana wa personal.
Umesema Don Gray ndio pedi wako?
Don Gray
Sasa si mimi director, si mimi niliangalia sura ya Mali Safi.
Hata kama anapenda peti.
Ngoja, ngoja, Evans.
Yule hapana.
Ngojeni, ngojeni, sikia. Mimi si nikaangalia sura mimi niliangalia sura ya Mali Safi nikawamachisha na sura yenye nafaa.
Lakini
Kwani makosa yangu iko wapi?
Hey.
Na huyo dema ana tap tap kushinda bwanake.
Mali safi mali Don Gray, waambie ukweli, waambie ukweli.
Huyo dem ya mali safi ana tap tap kushinda mali safi. Hey!
Mwambie ukweli, Mali Safi alikuja Aero akakuwa rejected.
Evan si huyo.
Alikuwa rejected.
Mwingine.
Mpaka yeah. Watu wa Aero walimkataa.
Si huyo, wachana yule mazee. Huyo demu wachana nayo kabisa Evan. Nyathi ulukana red one year kikinene kaka bana.
Kwenda huko. Ini pa nyako mana romo go kinene Kasarani gapiko.
Nyako no koda Kasarani be imani riambo.
Kasarani gapiko.
Ni apenje.
Kukosa
Nyako da kabor sana Kasarani.
Ema chulo na rent. Koso nooro ni siling 2,000 moro.
Director, how are you doing?
Don Gray.
But yule msichana alikuwa anasoma medical ulikuwa na dinya, mliachana Evan.
Yes, director, uko aje?
Hapana, saidia huyu Mali Safi tafadhali, mfundishe venye hizo vitu.
Peleka hadi.
Mali safi ni mtu dunia amebaki nayo, utasaidia aje?
Ya, sisi tunafunza na ulimwengu.
Mali safi ni mtu Amebaki na dunia.
By the way, Mali Safi, by the way nilisikia life history yako venye ulikuwa unaambia JB. But kuna kitu moja nilikuwa nataka kukuuliza lakini ukaend live. Hii jina yako ya Mali Safi ulitoa wapi?
Sawa. Wacha nikwambie. Wacha nikuje hivi nikwambie.
Eh.
Na watu hawaonangi mali safi kwako.
Ukitafuta Victor Were utawaipata mahali, lakini Mali Safi is everywhere.
So this is how mimi jina ya Mali Safi, kwanza umeeleza swali mzuri.
Yeah, I wanted to know that.
Jina ya Mali Safi si kujiita. Nilikuwa nafanya salon Mombasa hapa hapo Nyali. So nilikuwa natengeneza, so nilikuwa napenda kuita hawa client warembo Mali Safi. That's how they start calling me Mali Safi, colleagues wangu na hawa customers. So I start using this Mali Safi kwa Instagram ku market nails, nikifanya facial. When you go to Facebook utaona hizo vitu. So that well, nilipata tu najiita Mali Safi, wananiita Mali Safi. Hadi sikujiita. Nilikuwa napenda kuita umoja, nilikuwa napenda petite. Wacha nikwambie mimi nikipata petite alafu navaa crop top, kwisha mimi.
Lakini by the way, hiyo interview yako na ya JB ilinitouch sana.
Do you know hiyo interview ilifanya brother yangu akosana na tumekosana na brother yangu.
Ilinitouch sana. Kwa nini?
Eh?
Why?
Ananiambia sijui hizo vitu unasema ma in-law yetu pia wako hapa TikTok wana watch sijui nini. Anyway, I don't want to talk about it.
Ay, lakini it was so deep.
But it's true. Mimi wacha nikwambie Zack, mimi siwezi kuja hapa kusema uongo. Mimi I have a very painful story sometimes. Sitaki kuongea sometimes.
Hiyo kitu ilikuwa so deep mpaka unakumbusha mpaka the interviewer venye yeye pia alikushika. Hey.
Yeah, mi watu wamenishika kwa hii app. Na imagine mimi umoja hizi watu saka pela watu siku wana serve chai, hizi matakataka. Mimi nilikuwa na serve chai Zack.
Hey.
Nilikuwa na serve chai. Mimi I was the tea master. Wacha na hizi vitu sijui Bosskhan sijui nini.
Lakini kusema ukweli you have a good heart. Ingekuwa watu wengine hata mimi singekuwa naongea nao.
We?
Hey.
Wacha nikwambie sitaki tu kuongea. Mimi ningekuwa mtu singekuwa naongea na watu especially kwetu singekuwa naongea na kila mtu.
Yeah, hiyo interview was so deep. Unajua ulisema na kuna mtu amekuambia, but I have to tell you the truth. It was so deep and
Me have a very deep story, bro.
Yeah.
Usionage hivi nikicheza. That's the reason why I normally work hard, I'm avoiding women. Watu wanasemaga mja Zack, watu wanasemaga mimi ni kadot. Mimi niko na mboro kubwa inasimama tena mzuri, wacha nikwambie. Mimi si kadot. Wanawake ndio si mimi si fan, yani si mimi ni sipendi wanawake because after all I know Zack, after
Be proud of it. Be proud of it.
Mimi ndio nasema hata hii story
Hata mimi sinaitwa tupa tupa na nimezoea.
Zack, wacha nikwambie, Zack, I want to tell you something. Do you know the reason why watu wanaitaka dot? Because wanionagi na wanawake wala nini. But I want to
Inatosha, chai imeisha. Unasikia? Pesa zikaanzwa, pesa za kwanza zilikuwa mkopo. Unanielewa vizuri? Pesa ilikuja kwa njia ya mkopo. Kuna mtu alitoka huko UK alituma pesa. Pesa zingine zikakusanywa kutoka kwa PayPal, PayPal ikaingizwa mpaka kwa Kenya shillings kwa M-Pesa, zikakusanywa akapewa babu yake Bosskhan. Sangapi Bosskhan asiingie tamaa? Mpango uliofanyika, babu yake Bosskhan anafanya mazingaumbwe, Bosskhan anakataa kuingia pia ashiriki mazingaumbwe kwa sababu yeye moja kwa moja kinachoendelea kule chini ya maji anajua. So anasubiri mkato wake ukishaingia ndani ya mfuko, mwisho wa siku aje kuuliza imekuwaje. Na mkumbuke kabla haya mambo yote, Bosskhan alikuwa anajua kila kitu. Bosskhan ndo aliyetangulia kwenda huko kabla huyu mgeni kutoka Italy na kutoka UK kufika. How come Bosskhan wewe unastuka unashangaa kwenda kwa babu yako ambaye ni ndugu yako? Bosskhan wewe kierere, sura kama mkundu wa shetani. Wewe ndio ulitangulia kabla huyu mgeni kutoka UK kwenda Italy. Bosskhan wewe ndio ulitangulia. Kitu gani kilikufanya unashindwa?
Na wewe ndo mzoefu wa mambo, unashindwa kuingia moja kwa moja, unasubiri huyu aingie ili mpaka upate kati yako yani. Guys, siku zote wanaotuangusha ni watu wetu wa karibu, wanaotupeleka pabaya, wanatuletea mambo machafu katika hii dunia. Sio adui, ni mtu wako wa karibu. Sasa inasemekana kwamba Bosskhan amenunua furniture za nyumba, TV nzuri, maisha mazuri. Huyu mwenzangu na mimi nilizani nimepata, kumbe nimepatikana yo. Nalia pole, nalia pole sana. Na ndio maana popote mtakapomkuta Bosskhan, mtakuta yeye hayuko serious. Anacheka, anaenjoy kwa sababu siku zote ukiwa umeshiba unaitwa pedeshe. Yaani wewe mambo yako ni mazuri. Mungu amekubariki wewe, subutu. Upate pesa yote hiyo afu ulie, unalizwa kitu gani na umefaidika? Na ndio maana mgeni wetu kutoka UK kuelekea Italy alikuwa amejiamini kujiamini, si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Si mnakumbuka mitoto zuia akituambia kwamba huu mwezi wa 9 utakuwa ni mwezi wangu. Mwezi wa 9 Septemba itakuwa ni mwezi wangu. Si mitoto alisema hapa? Si ni wewe mitoto ulisema huu mwezi utakuwa ni mwezi. Alikuwa akijiamini mitoto huyu kwa sababu anajua ni kitu gani ametoka kufanya. Mwisho wa siku anayempa imani ni huyu Bosskhan. Bosskhan ambaye hana mbele wala nyuma. Mnafikiri kujiamini kulikuwa kunatoka wapi? Siku zote wanayotudidimiza kwenye maisha ni watu wa karibu. Bora ubaki kwenye njia tukufu, njia ya Mungu peke yake. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, mitotos anytime soon atamkanyaga Bosskhan. Wewe mitotos, naona vita yako na Bosskhan nzito sana inakuja kumwagika, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Nasubiri kunywa chai. Mitotos, bring it on. Kuja umkanyage Bosskhan wewe mitotos, wewe hapo. Piganeni. But maumivu ambayo huyo Bosskhan hawezi kupata maumivu kwa sababu yeye amekalia pesa. Unaelewa? Na mkumbuke huyo Bosskhan ni tapeli. Aliwahi kuibia watu hapa. Aliibia watu kama mnasahau 2023. Aliibia watu katika kuuza dhahabu na silver sentimita 300 kwa 700, mnakumbuka? 2023 si Bosskhan alikuwa akiuza manani madhahabu na masilva hapa. Wakaingia watoto wa Gulf wengi wakaanza kununua. Mumesahau? Mimi nikunywe maji. Pungueni guys, mko wengi. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Kama wewe ni mgeni hauwezi kuelewa. Bosskhan alikuwa ni mwizi akiuza dhahabu na silver hapa kwa mtandao.